Welcome back to our lesson.
Na karibu sehemu ya pili ya somo la leo.
Is it well with your soul?
Ni je, ni salama rohoni mwako?
We need to know.
Inabidi tufahamu.
Hallelujah. And where we left off was, hallelujah, 2 Kings,
Haleluya. Ilikuwa Wafalme 2
4th chapter, verses 25 through 27.
sura ya 4 mstari wa 25 mpaka 27.
And the Shunammite woman's son had died, and she went to Mount Carmel to see the man of God.
Mtumishi wa mtoto wa mwanamama wa Kishunami alikuwa amefariki, akawa ameenda mlima wa Karmeli kumwona mtumishi wa Mungu.
The man of God had asked through his servant, was it well with her, her husband, and her child? And she said it was well, but she was vexed in her spirit.
Aliona na uchungu, japo alikuwa anasema ni salama rohoni mwake wakati mtumishi wa Mungu alipokuwa akiuliza.
She could not hide it from the man of God.
Hakuweza kumficha mtumishi wa Mungu.
And where the servant wanted to push her away because she touched the man of God, he discerned that she was in trouble.
Alihisi, japo mtumishi wa Mungu alikuwa anamwambia usimguse mtumishi wa Mungu miguu, alihisi kuna uchungu ndani yake.
But understood that God did not reveal it to him.
Akawa amesema kwamba Mungu alikuwa hajamfunulia.
Because the man of God, even from afar off,
Hata kwa mbali,
he would be able to discern certain things.
mtumishi wa Mungu hata kwa mbali aliweza kufahamu mambo fulani.
God has given us a gift to be able to discern good and evil.
Mungu ametupa kipaji
If you got the Holy Ghost, you should be able to discern good and evil.
cha kuweza kupambanua. Kama una roho wa Mungu utapambanua mema na mabaya.
Why? Because we fight against evil every day.
Kwa maana tunapambana na waovu na uovu kila siku.
We're commanded to resist the devil and he will flee you.
Tumeamriwa tushinde, tupambane na shetani na atatukimbia.
Amen. To trust in the Lord and do good.
Kuamini Mungu na kutenda mema.
Amen. So the Shunammite woman, once she told the man of God that her son was dead,
Baada ya mwanamke wa Kishunami kumwambia mtumishi wa Mungu kwamba mtoto wake amefariki,
in her shop, because the man of God promised her life with a son,
kwa maana mtumishi wa Mungu alikuwa amemwahidi atapata mtoto,
she thought the man of being not truthful with him, with her.
alidhania kwamba mtumishi wa Mungu hakuwa amekuwa mkweli na yeye.
The man of God sent his servant and his staff to put it on the young man.
Mtumishi wa Mungu akamtuma msaidizi wake atangulie na fimbo yake aweke juu ya yule mtoto,
And they went to the location where the child was laying in his bed.
na kaenda kule ambako mtoto amelala.
So when he got there, the child was still dead.
Alipofika pale mtoto alikuwa bado amekufa.
And the man of God, I believe, as anointed as he is.
Na jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu alikuwa na upako,
You notice I said is, not was.
jinsi ambavyo nimesema, jinsi ambavyo alikuwa amejazwa na upako wakati huo.
Because we have life in Christ.
Sasa tuna uhai katika Kristo.
Even the saints that have transitioned, hallelujah, they rest in the Lord. They're not dead, but they're alive.
Hata watumishi wa Mungu ambao wamefariki, wamekufa, wamefariki, wamelala katika Bwana.
So anointed as he is, hallelujah,
Japo alikuwa amejaa upako wakati huu,
he may have thought that his staff was enough to bring the child back.
alidhania ile fimbo inatosha kumrudisha uhai wa mtoto wake.
But this is what we do for more power.
Anajiamini na upako aliokuwa nao. Hivi ndio tunavyofanya kwa ajili ya kupata nguvu zaidi.
We pray and ask God.
Tunaomba na kumuuliza Mungu.
Because God said, if you pray and you believe and don't doubt in your heart, I will do it.
Mtumishi wa Mungu amesema kama mkiomba na kuamini bila kuwa na wasiwasi, bila kuwa na shaka, nitawatendea.
The man of God prayed for the child.
Mtumishi wa Mungu alifanya hivyo kwa ajili ya watoto.
And in the process of praying for the child, my perception, my thought,
Na kwa mimi nilivyoelewa,
is that God gave him instruction on what to do.
Mungu alimpa maelekezo nini cha kufanya.
And the man of God stretched his body across the child.
Mtumishi wa Mungu akajilaza juu ya yule mtoto
And he put his lips on his lips.
na akaweka ndimi zake kwenye ndimi za mtoto aliyefariki, mikono kwa mikono.
And he put his hands on his hands. And the Bible said that warmth came back to his body.
Biblia inasema yani ujoto likaanza kuingia kwa yule mtoto aliyekuwa amefariki.
The child sneezed 7 times.
Mtoto akapiga chafya mara 7
And he gave him back to his mother, and his mother bowed down and glorified God for the life of her child.
na akamrudishia mtoto kwa yule mama. Yule mama akambariki Mungu sana.
We have anointed men and women of God, hallelujah, that's due to respect.
as a child of God.
Kuna watumishi wa Mungu ambao wanastahili heshima kama watoto wa Mungu.
And despite people's unbelief, they're still performing miracles in the name of Jesus.
Japo watu bado hawaamini, bado wanafanya miujiza kwa jina la Yesu.
Hallelujah. We're going to continue on in our lesson.
Tunaendelea na somo la leo.
Luke 12,
Luka 12
12th chapter, verses 16 through 21.
mstari wa 16 mpaka 21.
And I'm going to read this. A rich man that thought it was well with his soul because of his wealth,
Yaani mtu tajiri yule aliyezania kwamba ni salama rohoni mwake, alikuwa ni mpuuzi, hana hekima.
he became foolish. Jesus is giving a parable here about the rich man.
Mungu alitoa hichi kisa kuhusu tajiri.
Hallelujah. But God said unto him, Thou fool, this night thy soul shall be required of thee.
Mungu alisema, yaani Mungu alimwambia, yaani wewe huna hekima. We're reading Luke, we're reading.
Well, you'll find that in those chapters of those verses, verses 16 through 21, but what I did, I condensed it.
Oh, good. So yule mtu aliambia, yes sir.
You can just repeat what I say.
Alisema kwamba kuna wakati mfalme fulani aliambiwa, leo hii nafsi yako inatakiwa na Bwana Mungu.
God called him a fool.
Mungu alimuita ni mpuuzi, asiye na hekima.
He said, well, it's well with my soul. Hey, I'm going to build, I'm going to tear my barn down, and I'm going to build it higher.
Alikuwa anajiamini, yani nitavunja, nitabomoa hiki, nitajenga hivi, nitaweka mazao yangu mengi.
I'm going to store up as much as I want. I'm going to make a big party, and me, myself, and I.
Yani yeye atafanya sherehe kubwa na nini.
But God said, thou fool. God called him a fool.
Mungu alimuita ni mpuuzi, hana hekima.
This night your soul shall be required of thee.
Yaani usiku wa leo nafsi yako inatakiwa irudi.
Remember what we described the soul, your mind, your emotions, your feelings.
Kama tulivyoelezea kwenye part 1, nafsi ni akili, hisia, fahamu.
Those things weren't good and weren't fruitful towards God or his people.
Yote haya yalikuwa hayana faida kwa Mungu wala kwa watu wake.
And God said, in saying that his soul will be required of that night, this night, your soul shall be required of thee, then who shall those things be which thou hast provided?
Na akamuuliza sasa, Mungu akamuuliza huyu mfalme, na hivyo vitu vyote ulivyovifanya vitabaki na nani? Vitakuwa ni vya nini? Havina faida.
Who gonna have, when you're gone, who gonna have your possessions?
Na ukiwa umeondoka, nani atakuwa na hizo mali zako zote?
How you gonna claim them?
Utavidai vipi?
I never seen a U-Haul truck
Huwa anapenda kusema mtumishi wa Mungu hajawahi kuona lori nyuma ya gari la kubeba maiti.
behind a hearse. I never seen a pickup truck, that moving truck behind a hearse with anybody's belongings.
Hajawahi kuona lori linalobeba mizigo watu wakihama nyuma ya gari la kubeba maiti.
Into this world I come naked, into this, I exit in this world, I'm leaving the same way.
Duniani tunakuja tukiwa tupo, hatuna chochote na tutaondoka vivyo hivyo.
I didn't come with anything. I'm not, but I'm definitely leaving with the Holy Ghost.
Anasema sikuja na chochote, lakini nahakikisha ninaondoka na Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
You better know that it is well with your soul.
Ni bora ufahamu na uwe na uhakika kwamba ni salama rohoni mwako.
Hallelujah. We got to do a self-examination.
Haleluya. Inabidi tujichunguze kwa undani kila siku.
Hallelujah. Every day. Dot your I's.
Yaani wanasema dot your i's cross your t's.
Cross your T's. Line upon line.
Mstari kwa mstari.
Precept upon precept.
Yaani usikose hata sekunde moja.
Here a little, there a little.
Hapa kidogo, hapa kidogo.
We got to be right with God.
Inabidi tuwe sawa sawa na Mungu.
Hallelujah.
Katika Mungu. Haleluya.
And 1 Samuel,
Samueli 1
chapter 25,
sura ya 25, Samueli 1:25.
verse 9 through 42. Write that down. You can go back and read it later.
Utasoma kwa muda wako 9 mpaka 42.
So I condensed these chapters, these verses, and I'm going to read this.
Anaelezea kwa kifupi.
It's about Nabal and Abigail.
Anazungumzia Nabali, Abigaili na Nabal.
Now David, with 400 of his men, he was a little bit on the run from Saul, because Saul wanted to kill him.
Daudi alikuwa anakimbia na watu wake kwa maana Sauli, mfalme Sauli alikuwa anataka kumuua.
But David had mighty men with him.
Lakini Daudi alikuwa na maaskari shujaa pamoja naye,
But he was lacking provisions, food.
ila alikuwa anahitaji chakula.
So David, hallelujah, he asked his men to go down to this farm and ask provisions of them.
Akaomba watu wake, askari wake waende kwenye shamba hili waombe mahitaji chakula.
And they met one named Nabal.
Wakakutana na huyu ndugu anaitwa Nabali.
Praise him. And it says, Nabal and Abigail. Nabal A rich man, a servant of Baal, he served the devil,
Alikuwa anamtumikia shetani huyu Nabali. Alikuwa ni tajiri lakini anamtumikia shetani.
did evil in the sight of the Lord
Alikuwa akitenda mabaya na maovu mbele za Mungu.
and refused to give to David
Akakataa kumpa Daudi na askari wake walichokuwa wanahitaji.
and his men, saying, "Who is David, the son of Jesse,
Akasema Daudi huyo ni nani, mtoto wa Jese?
that I should give to a strange man instead of my own house?"
Kuliko ni yani nikatoe kwa mtu ambaye simfahamu kuliko watu wa nyumbani kwangu.
So the men went back and told David, and David said he was going to get your sword, we're going to kill everybody.
Akaenda akampa majibu haya ya jeuri Daudi wale watumishi wake. Daudi akasema chukueni panga zenu, tunamaliza kila mtu kwenye nyumba yake.
But, hallelujah. But Abigail, Nabal's wife,
Mke wa huyu Nabali anaitwa Abigail alijua kisa hiki kinaendelea, akasikia habari yake.
knew of the situation. And Abigail prepared food for David
Abigail akatayarisha chakula kwa ajili ya Daudi na watu wake,
and his men and begged forgiveness of her husband's ignorance to the man of God.
akaomba radhi kwa niaba ya mume wake kwa mtumishi.
Hallelujah. She came with a repentance heart. She not only came with provisions to correct the situation, but she's asking for forgiveness in her divine wisdom.
Alikuja sio tu na msamaha na toba kwenye kinywa chake, bali alikuja na mahitaji mtumishi wa Mungu alikuwa anahitaji na wasaidizi wake.
Proverbs 31, she was a virtuous woman,
Yaani Mithali 31 alikuwa ni yule mwanamke mwenye hekima, mwanamke mwenye hekima.
a smart woman. And in the process of bringing those provisions to David and her men and begging forgiveness, hallelujah, David received Abigail's gift and changed his mind about destroying them and killing Nabal, and killing Nabal, her husband, and all those that were there.
Alichokifanya Abigail kilisababisha Daudi akaghairi kile alichokuwa amfanyie Nabali na nyumba yake.
The situation was corrected not only by bringing provisions and asking for repenting of the situation, but at the same time, him being God, a man after God's own heart, he showed mercy, and decided, changed his mind.
Kwa sababu alikuwa ni mtu anayemwogopa Mungu, Daudi alibadilisha mawazo yake.
Nabal, her husband, he had a big feast.
Na yule Nabali alikuwa sherehe kubwa, alilewa.
He got drunk, but then he realized his days were numbered because 10 days later, God had killed him.
Kwa maana lakini siku 10 baadaye Mungu alimuondoa, alifariki.
God killed Nabal 10 days, and David took Abigail as his wife, being that she was a widow.
Daudi akamoa Abigail kwa maana alikuwa sasa ni mjane.
Hallelujah.
Haleluya.
These are examples that God gives to someone that is a fool and foolish.
Yaani tunaona mifano ambayo Mungu alichofanya kwa watu ambao walikuwa ni wapuuzi, hawana hekima.
Amen. It's a good example that me, myself, it ain't nothing wrong with treating yourself or doing something for yourself, but at the same time, we are servants of the Lord.
Hakuna ubaya wowote kama unataka kujipumzisha na kujifurahisha kama mtumishi wa Mungu au unayemtumikia Mungu, lakini Mungu, kuna kazi Mungu ametupatia.
And amen. And Jesus said, if I, your Lord and Master, serve you, you ought to serve one another. Amen.
Mnaona mtumishi wa Mungu, Yesu alisema kama mimi ninawatumikia nyinyi wakati wanaosha miguu, na nyinyi inabidi mtumikiane wenyewe kwa wenyewe.
Amen. Jesus said, I come as a servant.
Yesu alisema ninakuja kama mtumishi.
We are servants of the Lord.
Sisi ni watumishi wa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Is it well with your soul?
Je, ni salama rohoni mwako?
Hallelujah.
Haleluya.
That is not people that is not rich towards God only thinking of themselves.
Watu ambao yani wanajifikiria tu wenyewe, hawajinyenyekei mbele za Mungu.
We have to be careful that we don't steal God's glory,
Inabidi tuwe waangalifu sana. Tusiibe utukufu wa Mungu asema.
but that we give glory to God.
Hakuna, tumpe utukufu wote Bwana Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to give a thought.
Anataka atoe wazo hili.
There are times when you are sick in your body
Kuna wakati ambao mwili wako hujisikii vizuri
and you didn't know what was wrong.
na hujui tatizo ni nini hasa,
But in your spirit,
lakini rohoni mwako
you sense the sickness that it could kill you,
unajua kabisa huu ugonjwa unaweza kukuondoa duniani,
that it could jeopardize your life,
inaweza ikahatarisha maisha yako,
jeopardize your soul.
Inaweza kuhatarisha nafsi yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Only with the Spirit of God
Nina roho wa Mungu tu, mtu mwenye roho wa Mungu peke yake na ibada na Mungu,
and your worship of God that you can truly say,
unaweza ukasema kwa uhakika
it is well with my soul.
ni salama rohoni mwangu.
I have to know that what I say
Inabidi niwe na uhakika kwamba ninachokisema
and what I do
na ninachokifanya
and the life I live
na maisha ninayoishi
is acceptable to God.
yanampendeza Mungu, yanakubalika mbele za Mungu.
To know that it is well with my soul.
Kujua kwamba ni salama rohoni mwangu.
You need to know those things.
Haleluya.
You need a blessed assurance to know that you got your ticket to glory. Hallelujah. You got the Holy Spirit, the Holy Ghost to go to heaven.
Ujue una tiketi kwenda mbinguni, una Roho Mtakatifu kwenda mbinguni,
And you did all that you could to win a soul to bring with you.
na umefanya kila unachoweza, sio tu wewe uokolewe, bali kusaidia na wengine wakaokolewa.
But on the day of Pentecost, after the hallelujah, 3,000, the word of God said, hallelujah, the 3,000 souls were saved that day.
Siku ya Pentekosto roho 3,000 ziliokolewa siku ile.
Hallelujah.
Haleluya.
And after that, so many words of exhortation, words that were said by the man of God, Peter.
Baada ya hapo maneno mengi ya kumuinua Bwana Yesu, alisema jiokoeni na kizazi hiki kihalifu.
He said, save yourself from this untoward generation. You can do all that you can to help other people, but you have to save yourself.
Unaweza ukafanya yote unayoweza kuokoa watu wa Mungu, lakini siku ya mwisho inatakiwa, mwisho wa siku, jiokoe na we mwenyewe.
Hallelujah. You know, Proverbs 8:35 through 36.
Mithali 8:35 mpaka 36.
I want you to pull it up, please. I'm going to read it in English.
Haleluya.
Proverbs 8:35 through 36.
Mithali 8,
For whosoever findeth me findeth life,
yule atakayenipata anapata uzima.
and shall obtain favor of the Lord.
Inasema, sikizeni mafundisho haya mpate hekima.
But he that sinneth against me wrong his own soul.
So, sorry, hun. Let me read it correctly. Mithali 8 mstari 35. Nitasoma katika jina la Bwana. Maana yeye anionaye mimi aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana.
Praise the Lord. I'm going to read Proverbs 8:35 through 36 again.
Haleluya.
This is important.
Hii ni muhimu sana.
The Lord is saying,
Bwana anasema,
he whoso findeth me
yule anionaye mimi aona uzima.
findeth life. Life is in Christ.
Uzima, uhai uko kwa Yesu.
Jesus, I am the way, the truth, and the life.
Amesema yeye ni uzima na ndio uhai wetu.
No man goeth to the Father but by me.
Hakuna anaenda kwa Baba isipokuwa kupitia kwa Yesu.
Help me, Jesus.
Nisaidie Yesu, nisaidie Yesu.
They that call upon the name of the Lord shall be saved. Help me, Jesus. Bless me, Jesus.
Nisaidie Yesu, nibariki.
Thy son of David. Help me, O God.
Nisaidie Mungu.
Hallelujah.
Haleluya, ndio nipate kuwa.
Salvation is in the name of Jesus. That's where the life is.
Wokovu uko ndani ya jina la Yesu.
If you seek me, you'll find me, says the Lord.
Ukinitafuta utanipata, sema Bwana.
And shall obtain favor of the Lord.
Na atapata kibali kwa Bwana.
For his mercy endure forever.
Maana rehema zake ni za milele.
But we're talking about his grace.
Nazungumzia rehema zake.
Hallelujah. His favor.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
God's going to do favorable things for you because your trust is in him.
Mungu atafanya mambo mazuri kwa ajili yako, kwa maana umemwamini.
Hallelujah. Even perfect peace whose mind is stayed on him because you trust in him.
Haleluya. Kwa maana unamwamini. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
You find favor with the Lord.
Umepata kibali kwa Bwana.
If you find favor on the job, good things come.
Ukipata kibali kazini, mambo mema yanakuja juu yako.
There could be a promotion.
Unaweza ukaongeza cheo,
They could make you from a lay worker to a supervisor.
unaweza ukafanya supervisor,
They may even allow you to invest in the company.
wanaweza kuruhusu hata ukawekeza, ukawa partner kwenye kampuni.
But you found favor with someone in the company that where they want to promote you.
Ukipata kibali na mtu mmoja kwenye kazini pale, wanataka kukupa cheo.
Many of us have received the Holy Ghost,
Wengi wetu wamepokea Roho Mtakatifu, tukapata kibali na Bwana,
and we found favor with God because God created us and he knew what we would be and how we would serve him.
kwa maana Mungu anajua jinsi ambavyo tutamtumikia,
And by his grace, we became evangelists, pastors, ministers, teachers,
na kwa neema zake tumekuwa wainjilisti, tumekuwa walimu, tumekuwa wachungaji, haleluya, wainjilisti,
evangelists, working in the body of Christ for many years
tukitenda kazi kwenye nyumba ya Mungu miaka mingi, kuokoa roho za watu,
to the saving of souls, to the perfection of the saints.
kuwasaidia watakatifu kwa ajili kufanya kazi ya Mungu ikawa njema.
to the perfection of the ministry. Amen.
Amina.
Where we become fruitful and God, He give us more grace.
Mungu anatupa neema zaidi.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. You find favor of the Lord.
Haleluya. Umepata kibali na Bwana.
But he that sinneth against him wrongeth his own soul.
Yule ambaye anatenda dhambi anajikosea nafsi yake mwenyewe.
The Bible said, little children, flee fornication.
Tumeambiwa watoto, kimbieni, kimbieni uasherati.
Resist the devil, he'll flee. Flee these things.
Mkatae shetani naye mkatae shetani.
Resist the devil. Resist his acts. Hallelujah. Amen.
Amen.
God will bless you for it.
Mungu atakubariki.
But because when we sin, we sin against him, not just our own bodies, but against the Lord.
Tunapotenda dhambi tunamkosea Mungu.
And the sin could be so great that the Holy Ghost that dwell in us say, I can't live there anymore.
Unakuta dhambi ni kubwa kiasi kwamba Roho Mtakatifu anasema siwezi kuishi ndani ya huyu tena.
And when God leaves the building,
Mungu akiacha, akiondoka kwenye jengo,
there's a word that I wouldn't attach to anybody, and it's called loss.
kuna neno ambalo hapendi amuunganishe kwa mtu yoyote yule, nao ni kupotea.
Because without Jesus, we are nothing.
Kwa maana bila Yesu sisi sio kitu.
Jesus testified, you can't, without me, you can do nothing.
Yesu alisema bila mimi huwezi kufanya chochote.
So he says here in Proverbs, the 36, 8 and 36, but he that sinneth against me wrong his own soul, and all those that hate me love death.
Amesema bali anikosaye hujidhuru nafsi yake, bali wao
There's a spirit of Antichrist that hate Jesus, that hate the Lord, that hate anyone that profess to be Christian.
wanichukiao hupenda mauti. Kuna watu ambao wanamchukia Mungu, wanamchukia Yesu, wanamchukia Yesu. Yeyote yule anayesema ni Mkristo.
And that I say amen, you can go anywhere part of the world, you can go out your door, you can look at your neighbor, and they may say they hate Christians.
Wapo ambao wanawachukia Wakristo, wanamchukia Kristo.
They hate Christ. But the Lord said, all those that hate me love death.
Lakini Yesu amesema wale wanaomchukia yeye wanapenda mauti.
And you notice this verse before that, it said, the soul that sinneth against me, the wages of sin is death.
Neno la Mungu linasema mshahara wa dhambi ni mauti.
But the favor, those that findeth the Lord, that findeth life, the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord.
Na baraka ya Mungu ni Kristo Bwana wetu.
Matthew 10, chapter 10, verse 28. Write that down for your reading.
Utaandika kwa muda wako Mathayo 10:28.
Hallelujah. The Lord said, fear not them which can kill the body, but not the soul.
Msiwaogope wauao mwili wasiweze kuiua roho na roho.
Rather fear him which is able to destroy body and soul in hell.
Afadhali muogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu.
Jesus got the power. He has the authority.
Yesu ndio ana mamlaka.
All souls are mine, says the Lord.
Roho zote ni zake, asema Bwana.
But if you want to serve the devil, you want to serve Baal, God will give you over.
Ukitaka kumtumikia shetani, ukitaka kumtumikia Baali,
You go ahead and serve him.
unaruhusiwa. Yaani wewe nenda, endelea na shughuli hiyo.
Because the same God said, choose ye this day whom you're going to serve.
Maanake Mungu yule amesema chagua leo ni nani utamtumikia.
And Romans, if you read the first chapter of Romans in its entirety,
Ukisoma sura ya kwanza Warumi,
God gave them up.
Mungu anasema aliwatoa, aliwaachia
God gave them over to those things in which they indulged in the sins.
kwa yale mambo ambayo hayafai.
Men being with men, working those things which are unseen, unnatural.
Yaani mambo yale ya uchafu ambayo wanaume wanaenda na wanaume.
Doing those things are unnatural, leaving the natural use of the woman. God gave them up. God gave them over. Somebody said God won't give you up. Somebody need to read their Bible.
Haleluya. Mungu aliwaachia wafanye uchafu ule wote, kwa maana wakachagua kuharibiwa.
Hallelujah. You always tell me what God didn't say, but you don't read the Bible to prove it.
Watu inatakiwa wasome neno la Mungu kuhakikisha.
You go to college, you read all kind of magazines, you look at all type of documentaries, you take people's opinions and so forth without taking the truth.
Unaenda chuoni, unasoma vitabu mbalimbali. Tuache kuchukua mawazo ya watu bila kuhakiki kwenye maandishi.
Hallelujah.
Haleluya.
All these crosses out here, all these anointed men and women of God being witnessing to people each and every day.
Misalaba, watu wa Mungu, watu wanaofundisha neno la Mungu.
Jesus is being preached to, hallelujah, the four corners of the earth, and yet you still not look and live.
Yesu anahubiriwa sehemu zote, bado mtu hataki kuokoka.
Hallelujah.
Haleluya.
All those that hate God love death.
Wote wanaomchukia Mungu wanapenda mauti,
Whose damnation is just,
ambayo hukumu yao ni ya haki.
the word of God say.
Neno la Mungu linasema
That because they will not believe the love of the truth that they might be saved.
hawataki kupokea ukweli ili waokolewe.
And for this cause, God give them strong delusion that they believe a lie than the truth. God give it.
Kwa maana hii Mungu amewaachia waamini uongo kuliko kweli, wote waweze kulaaniwa.
That they all might be damned. Hallelujah.
Haleluya!
That don't come into under the word and the order of the Lord.
Ambao hawataki kuja katika mpangilio wa Mungu.
That all be subject to the higher power, which is Christ Jesus.
Wote tunatakiwa tutii chini ya mamlaka ya Kristo.
Warning every man. Hallelujah.
Amen.
As a servant of God.
Kama watumishi wa Mungu.
It's the word of God. I speak the truth.
Ni neno la Mungu, anaongea kweli, anaongea kweli.
I don't care. Ain't nobody mad but the devil.
Hakuna aliyekasirika isipokuwa shetani.
Hallelujah. But if you're a saint, you need to rejoice.
Haleluya. Kama wewe ni mtakatifu, unatakiwa ufurahi.
We rejoice in the truth.
Furahia ukweli.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So the Lord is saying, fear not those that can destroy. I ain't going to fear somebody that can destroy Elder Sims' body,
Yaani hawezi kuogopa yule, siogopi yule ambaye anaharibu mwili wa Elder Sim, lakini hagusi nafsi yangu.
but not my soul. Because my soul belongs to Jesus.
Roho yangu ni ya Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
But fear him, God, that can destroy body and soul and hell. And a lot of people don't have the fear of God.
Muogope Mungu anayeangamiza mwili na roho. Watu wengi hawamwogopi Mungu.
Do you have the fear of God?
Je, una hofu ya Mungu?
Do you fear God? He delights in them that fear him.
Mungu anafurahishwa na wale wanaomwogopa.
Did you know the Lord delights in them that fear him?
Unajua Mungu anafurahia na wale wanaomwogopa,
Because that and what you fear, you're going to reverence.
kwa maana kile unachokiogopa utakiheshimu.
Hallelujah.
Haleluya.
If you give in to some evil warlord or somebody out there, you fear him more than you fear God.
Kama unajitoa kwa ajili ya mganga fulani, mnabii fulani, utamwogopa.
You're liable, if you fear him more than you fear God, you're liable to say anything, do anything, and submit to his will.
Unajikuta uko tayari kufanya chochote anachosema.
Jesus said, don't submit to his will. Don't fear those that can destroy the body, but not your soul.
Yesu amesema usiogope wale wanao dhuru mwili peke yake, hawezi kudhuru roho.
But fear him that is the keeper of your soul
Muogope yule ambaye anatunza roho yako
and have the power, all power handed unto him, which is Jesus, over the grave and over hell.
na ana nguvu dhidi ya kaburi na dhidi ya jehanamu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus. Matthew 16:26.
Mathayo 16:26.
For what is a man, what profit a man if he gain the whole world
Kwani atafaidika nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake?
and lose his own soul? Or what shall a man give in exchange for his soul?
Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake?
A lot of people cannot say it is well with my soul because they have sold out to the devil.
Watu wengi hawezi kusema ni salama rohoni mwao, kwa maana wamejitoa kwa shetani na kazi zake.
They have sold out to the works of the devil. Jesus said, choose ye this day whom you're going to serve.
Yesu alisema chagua leo ni nani utamtumikia.
You can't serve two masters.
Huwezi kutumikia miungu wawili.
You're going to love one and you're going to hate the other.
Utampenda mmoja, utamchukia mwingine.
Remember, the Lord said, all those that hate me love death.
Kumbuka tumeambiwa yote wanaomchukia Yesu wanapenda mauti.
Amen. So we have to end the process of examining ourselves.
Amina. Tunapojichunguza
We have to make sure that our lives line up with the Word of God and with God's holiness.
inabidi tuhakikishe maisha yetu yanaendana na neno la Mungu.
Amen.
Amen.
Amen. So God, Jesus is asking the question, what would it profit a man to gain the whole world like Nabal, being rich?
Yesu anauliza atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote?
You have a lot of rich people in the world. You got a lot of people that are well off, more doing better than a lot of people that can't afford to even buy food.
Kama Nabali na wale ambao wana uwezo, wengine hawana uwezo wa hata kununua chakula.
But what would it profit you to gain the whole world and lose your soul?
Itamfaidia nini mtu kupata ulimwengu mzima na kupoteza roho yake?
And what the Lord asked another question. And or what shall a man give in exchange for his soul?
Aliuliza mtu atapata nini kwa badili ya roho yake?
There are rich men, people that attach themselves to rich people to lay on their beach,
Kuna watu wanajiunganisha na watu matajiri kwenda kwenye, wanakaa kwenye nyumba zao za kupumzika, kula chakula chao, kutumia chakula chao, pesa zao,
to eat their food, to spend their money, and unfortunately, to sleep in their bed.
na bahati mbaya kulala kwenye vitanda vyao.
Mercy God.
Mungu atuhurumie.
People will do anything to get something for themselves.
Watu wako tayari kufanya chochote kile kupata kitu kwa ajili yao binafsi,
Even kill somebody to obtain their wealth.
Hata kumuua mtu kupata utajiri.
That's what people do. They sell out.
Ndio watu wanavyofanya,
And they, wherever the dice may fall, wherever the chips may fall.
hawajali kile kinachotokea.
But hell is your portion if you're not right with the Lord.
Lakini unakuta nini? Kama huko sawa na Bwana, jehanamu ndio sehemu yako.
And they know it's not well with them.
Na wanajua hawana usalama,
And a lot of people don't care to make it well with them.
na wengi hawajali kutengeneza ngumu.
As long as they satisfy this. What is this?
Mradi wanatimiza nini?
The flesh.
Wanatimiza hii mwili, kutimiza mwili.
The spirit is willing,
Roho iko tayari, Yesu alisema.
Jesus said, but the flesh profiteth nothing.
Lakini mwili, roho iko tayari, lakini mwili haufaidi chochote.
Psalms 23:3,
Zaburi 23 mstari wa 3
it says, He restoreth my soul and leadeth me in the path of righteousness for his name's sake.
ambayo inasema, na Psalm 23 verse 3 inasema, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki za haki kwa ajili ya jina lake.
Mm-hmm. The Lord will, there's restoration to our body when we go before the Lord in prayer, when we take it to the Lord in prayer. Whatever he said we ask of him, he would do it by not wavering, hallelujah, by believing in God for the blessing. You just have to have the patience of the saints and be able to wait on God.
Inatakiwa tu uwe na subira na Bwana. Kila tunachokipeleka mbele zake kwa maombi anatutendea kwa wakati wake.
Wait on the Lord and be of good courage, and he shall strengthen your heart.
Msubirie Mungu na uwe na moyo mkuu, na atakupa nguvu.
Acts 2:41.
Matendo ya Mitume 2:41
The day that they gladly received his word, talking about Peter, they were baptized.
anazungumzia hapa Peter, nao waliopokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu 3,000.
And that same day were added unto the church, added to them, 3,000 souls.
Na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Amen.
Amina.
Deuteronomy 6, chapter 6, verse 5.
Deuteronomy 6 mstari wa 5.
Verse 5. And thou shalt love the Lord thy God with all thy heart,
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote
and with all thy soul, and with all thy might.
na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Hallelujah. That your soul, that your spirit, soul, and body be preserved to the coming of Christ.
Haleluya. Mwili wako na roho yako vikatunzwe hadi kuja kwa Yesu Kristo.
My brother, my sister, if you have not, if you don't have the Holy Ghost, the Holy Spirit,
Dada yangu na kaka yangu, kama bado hujapokea Roho Mtakatifu,
today is the day of salvation.
leo ndio siku yako ya wokovu.
When you hear his voice, harden not your heart.
Ukisikia sauti yake usifanye moyo wako ukawe mgumu.
We pray that what we said in conjunction of asking the question, is it well with your soul? You need to make an examination.
Tunaomba katika ujumbe huu uweze kuchunguza roho yako.
These are the last days. These are trying times.
Hizi ni siku za mwisho, hizi ni nyakati ngumu.
Go to the man of God.
Nenda kwa mtumishi wa Mungu,
Find out whether they baptized in Jesus' name.
tafuta yule anayebatiza kwa jina la Yesu,
No other name given among men whereby we must be saved, but in the name of Jesus.
na hakuna jina lingine au neno lingine isipokuwa jina la Yesu.
And God has given him a name above every name.
Na Mungu amempa jina dhidi ya juu ya majina yote. Kama ni mchungaji unabatiza kwa jina la Yesu, tuachie ujumbe.
In heaven, on earth, and under the earth, every knee going to bow and every tongue going to confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father.
Kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana.
He's Lord. He has the power. He has the authority.
Yeye ndio ana mamlaka, yeye ndio Mungu.
That they baptize, that you be baptized in Jesus' name for the remission of your sins, the taking away of your sins.
Ubatizo kwa jina la Yesu kwa ondoleo la dhambi.
And God promised you the infilling of the Holy Ghost.
Na Mungu amekuahidi kujazwa kwa Roho Mtakatifu.
But as he told his disciples, tarry in Jerusalem till you're endowed with power from on high. A lot of us, we need to wait on God.
Wengi wetu inabidi kumsubiria Bwana.
Don't let nobody give you the Holy Ghost.
Usisubiri mtu akupatie Roho Mtakatifu kirahisi.
Some people don't believe in tongues.
Wengine waamini kunena kwa lugha.
But when you receive the Holy Ghost, you're going to speak in tongues.
Ukipokea Roho Mtakatifu kweli kweli utanena kwa lugha.
They spoke in tongues over 3,000 years ago.
Waliongea kwa lugha miaka 3,000, utaongea siku hiyo.
You'll speak in tongues today. Hallelujah.
Haleluya.
It is for utterance.
Ni ahadi umepewa katika neno la Mungu.
They spoke in tongues as the Spirit gave utterance.
Haleluya.
Somebody said, well, I haven't did it. Well, you know what? Wait on God. Continue to tarry for the Holy Ghost and believe God for it, and you will get it.
Msubirie Bwana, muombe Bwana mpaka unene kwa lugha kutoka kwa Mungu moja kwa moja.
But you have to believe.
Inabidi uamini.
You say it don't take all, it take all that and more. Being born again of the water and of the Spirit to enter and to see the kingdom of God.
Ni lazima, ni muhimu. Mtu asikwambie sio lazima.
Amen.
Amina.
So get the Holy Ghost.
Pokea Roho Mtakatifu.
Then you can surely say, it is well with my soul.
Utaweza kusema kwa uhakika ni salama rohoni mwangu.
Praise the Lord, saints.
Bwana Yesu asifiwe.
God be with you.
Mungu awabariki.
May the grace of God and the sweet communion of the Holy Ghost be with you this day and forevermore.
Neema ya Bwana na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi siku leo na hata milele.
In Jesus' name, amen.
Kwa jina la Yesu. Amina.